Mwezi huu wa kwanza nitakuwepo hapo Singida, mtaa wa Jineri, au sio bana? So nitakuwepo katika ukumbi ambao unaitwa Maokoto Pub, au sio bana? So kiingilio ni 7,000 mlangoni, unaacha pale, tunaimba mpaka asubuhi. So kama wewe ni Mnyamwezi, basi waambie Wanyamwezi wenzako Macvoice anakuja. Kama mtoto mzuri.
E bana, MACVOICE yuko wapi? Hilo ni moja kati ya swali ambalo nimekutana nalo sana. E bana, basi karibu, mimi hapa ni CUZDO, karibu tena katika channel yetu. Kama huja subscribe basi subscribe ili tuende sambamba. E bana, katika lebo ya Next Level Music ni moja kati ya lebo ambayo ilimanage Rayvanny Vanny Boy pamoja na MACVOICE, wakiwa ni moja kati ya watu ambao wameweka jitihada zao kubwa sana wakielekeza mziki wao basi kuweza kufika katika level ya international. Sasa hivi MACVOICE yupo chaka tu chaka, yani kazi anazofanya anafanya na Enoch Bella, wanapiga chaka tu chaka katika maeneo tofauti tofauti huko Singida, Manyoni, kuhakikisha kwamba angalau wanapata riziki ya kila siku. Wanapiga show hizi kwa lengo gani? Kwa sababu huku mjini show haziendi, huku mjini hawezi kutoa ngoma, huku mjini hawezi kufanya chochote, kwa sababu so lazima la yeye basi kufanya mziki pale katika lebo ya Next Level Music inaonekana kwamba imeshafika tamati, na Rayvanny Vanny Boy mpaka kwa hivi sasa hajaongea jambo lolote, kijana huyu bado hajaongea jambo lolote. Kwa hiyo kila mtu amekula kipande chake kulingana na yale ambayo kijana huyu aliyafanya. Inasemekana kwamba mwamba huyu amekorofishana na Rayvanny kulingana na dharau ambazo anazo na ameshindwa kujishusha ili kuendelea kufanya kazi katika lebo ile. Enoch Bella kama unavyojua ni mwamba ambaye alitoka katika kundi la Yamoto Band. Kwa hiyo Yamoto Band wengi kwa hivi sasa, mfano Aslay pamoja na yeye hawapo sawa, yani kila mtu yupo katika mishe zake, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba kama hawatajituma kwa mwaka huu 2025 basi mziki kwao utakuwa kama historia, walifanyaga. Kwa hiyo watu ndivyo wanavyosema katika mitandao ya kijamii, na ikiwa hususan kwa wale ambao walikuwa wanaifuatilia Next Level Music, wengi wakitaka kujua MACVOICE yuko wapi. Nimejaribu kukuwekea kipande hicho cha video hapo mwanzoni ili uweze kujua kwamba mwamba huyu yupo hai na anajituma huko Manyoni na kila kona anafika mpaka Sumbawanga. Na nikupe tu siri moja, mwezi wa 12 ni mwezi ambao amepiga chaka tu chaka kwa kiasi kikubwa sana. Yeye na mwanae Enoch Bella wamekuwa wakizunguka kona zote almost Tanzania nzima. Nikukumbushe kwamba MACVOICE ni moja kati ya mtu ambaye katika kipindi cha nyuma alikuwepo anashindanishwa na Ibra kutoka katika lebo ya Konde Gang, na kwa nafasi kubwa sana Ibra akaonekana kwamba uwezo wake bado ni mdogo sana, na mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anawashindanisha ni Baba Levo kwenye swala la numbers katika mtandao wa Boomplay, yani wasikilizaji wengi zaidi. Mimi nafikiri kwamba kwa hivi sasa atakuwa amepitwa mbali sana kulingana na ile muziki yake, watu wengi hawaisikilizi, na kama hata wanasikiliza sio kwa kiasi hicho kama wanavyosikiliza ngoma za Ibra. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.